Leo tutazungumzia masuala ya kuweka sawa usingizi wa kutosha. Tip namba 1, sisi wanadamu kawaida tunatakiwa tulale masaa yasiyopungua 7 mpaka 9 kwa kila usiku. Hii inamaanisha kwamba mwili wako utakuwa ni wenye kupumzika na kulala kwa amani zaidi pindi tu utakapofuata masaa ya kulala kama inavyotakiwa. Jambo la pili, unadhifu na usafi wa chumba unacholala na sehemu unayolalia, mashuka, mito na vinginevyo vinavyozunguka katika chumba chako. Kwa sababu ni wakati wa mapumziko, unatakiwa uwe umelala, na ukiwa na mashuka machafu utakuwa wewe kazi yako ni kujikuna na vitu kama hivi kwa sababu tu ya kutokuwa na usafi. Ni vyema ukaoga, ukarelax mwili wako kabla ya wakati wa kulala. Jambo la tatu, hili tunashauriwa sana tuachane nalo, ni matumizi ya vyombo vya elektroniki. Vyombo vya elektroniki nyakati za kulala, hususan kuwa navyo karibu na chumbani au karibu na kitanda chako, ni hatari kwa afya yako, hususan hizi simu tunazotumia, kwa sababu smartphone saa zote huwa zinakuwa active kwa sababu ya network. Hivyo basi ile rays zinazoingia na kutoka za kusearch network na vitu kama hivi vinakuwa vinaleta mgongano baina ya ubongo wako na mwili wako kwa ujumla. Hivyo tunashauriwa kiafya, sio vizuri. Wengine wanapenda kulala na simu zao hata chini ya mito, kwa hiyo hii ni hatari zaidi. Inapendekezwa na ni vizuri zaidi ikiwezekana simu yako isiwemo kabisa ndani ya chumba unacholala. Najua ni ngumu, lakini ushauri wa kiafya zaidi. Jambo la nne, tunatakiwa tuepukane na vinywaji vyenye caffeine, hizi kahawa na vinavyofanana na hivyo. Kwa nyakati zile za kulala haipendezi sana, kwa sababu vitu kama hivi vinakuwa vizuri zaidi kwa matumizi yake nyakati zile za mchana, kwa sababu zinakupa uchangamfu. Kumbuka hapa tunazungumzia mapumziko, ni wakati wa kulala. Inashauriwa uachane na vinywaji vyenye caffeine, kwanza kiusalama na kwa afya yako, na pili, wakati mwingine vinawezekana vikawa ni sababu ya kukurusha usingizi na usilale masaa yale yanayotakiwa. Tip kama hizi za kurutubisha siha na afya utakuwa unazipata kupitia channel yetu ya Saleh Marike YouTube channel, na sio vibaya ukanifollow katika ukurasa wangu wa TikTok kwa jina hilo hilo la Saleh Marike.